Tunapokuwa tunaishi katika mazingira kama haya, tuwe na ule ujirani mwema. Sisi polisi tuna kauli mbiu tunayoisema kwamba jirani yako ni mtu muhimu sana kama wewe mwenyewe na familia yako. Jirani yako ni mtu muhimu sana kama wewe mwenyewe na nini na familia yako. Lakini pia kikubwa, tusipende kutunza vitu ndani ya mioyo. Tukiwa na vitu tuwe tunajitahidi kutoa kwa wenzetu, tunaweza tukapata, kwa sababu unapotoa kitu ukampatia mwenzio, tayari unampatia yule mwenzio mzigo wa kuweza kuwaza namna gani ya kukusaidia wewe. Sawa? Yaani wewe unaweza ukahisi una tatizo kubwa, kumbe kuna mwenzio ana tatizo kubwa zaidi yako wewe. Utakapomwambia mwenzako, tayari hiyo taarifa inakuwa imeshazagaa. Kwa hiyo hata wazo la kusema kwamba ufanye kitu kimoja au kingine chenye madhira ya utofauti kidogo, unaweza ukawa unajishtukia kwa sababu kwamba nimeshamwambia Bwana Juma, nimemwambia Bwana Hamisi, nimemwambia nani, hii taarifa anayo. Sawa jamani? Sasa ukikaa nalo, sisi wanaume tuna tendency ya kukaa na vitu vifuani. Sasa hiyo ni mbaya sana, ni mbaya sana. Niwaombe kitu kama hiki hapa, ukikutana na changamoto kama hizo hapo mbili tatu, jaribu kushare. Sawa? Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunauchukua huu mwili kwa ajili ya kupeleka mochwari na masuala mengine ya kitabibu yataendelea kule. Sawa jamani? Langu ni hilo. Mheshimiwa Diwani, kama una jambo, karibu.
Amen. Kwa majina naitwa mchungaji au mtume Mark William na ni katibu wa Umoja wa Wachungaji Grace International Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya yako, lakini pia tunasikitika sana kwa ajili ya kifo cha mtumishi wa Mungu Zakaria, na ni kifo kibaya kabisa cha kushangaza, lakini tunasema Mungu awabariki kwa kufika kwenu, na msiba utaendelea kulingana na ratiba ambazo watatoa. Kwa hiyo popote pale ulipo mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha uweze kushiriki katika msiba huu, na Mungu awabariki sana.
Labda unaweza kutupitisha kidogo nini ambacho kimetokea?
Amen. Okay, kitu ambacho kimetokea, tunasikitika kwa mtumishi wa Mungu kufa kwa kifo cha kujinyonga. Kwa kweli hakuna mtu ambaye amependa katika tukio kama hili, ni tukio baya na hatuelewi nini kilichompata mpaka umauti umemtokea kwa kujinyonga. Mungu awabariki sana.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa mtumishi wa Mungu Zakaria Mbyopyo.
Naitwa Mchungaji Gordon Mwasile. Ni mchungaji wa kanisa la Pentecost Holiness. Mimi ni makamu rais wa kikundi kinachoitwa Grace International, na kwa hiyo aliyekufa ni mshirika wangu ambaye alikuwa ni mchungaji pamoja na wachungaji wengine. Na kwa nimesikitika asubuhi ya leo kupata taarifa kwamba Zakaria amejinyonga, na kwa hiyo nikalazimika kuja haraka kufika ili niangalie kama ni kweli. Na kwa nimefika, nimemwona na kweli Zakaria ametuacha. Lakini katika yote jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu katika yote hakuna anayejua, Mungu pekee ndiye anajua ni kwa nini ameondoka. Na sisi wote tunafikiria huyu anasema la kwake, mwingine anasema la kwake, lakini hakuna anayejua ni kwa sababu gani. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu.
Labda mara ya mwisho kuonana naye lini?
Mimi mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni Alhamisi, alikuwa anajisikia kuumwa, na kwa hiyo nimekuja kumtembelea, nimemtia moyo. Baadaye ni nadhani leo nitakuwa tuonane naye kwa sababu ya program niliambia nije nimsaidie kuhubiri Jumapili, na kwa hiyo nikawa napata taarifa hiyo.
Sasa ulikuwa hujui changamoto yote ambayo alikuwa anapitia?
Changamoto aliyokuwa anapitia kwa kifupi ni kwamba nadhani alikuwa anaumwa, ndicho ambayo taarifa niliyopata. Alikuwa anaumwa, na kwa hiyo nimekuja kumuona, nikaona nyumbani kuna amani, kila kitu kiko safi. Lakini kule kuumwa kulimsababisha kidogo kukaanza kumzorofisha. Na kwa hiyo baada ya kufika ile Alhamisi nikamtia moyo mpaka jana nikajaribu kumpigia simu ikawa haipatikani. Nikajua leo tutaonana alafu tutaweka program vizuri.
Sawa, poleni sana. Sasa baada ya hapa ni taratibu zipi ambazo zinafuata?
Asante sana. Nadhani kwa sababu tumeshatangaza, nimemwambia katibu wangu kuwatangazia wachungaji wengine habari za msiba huo. Nadhani tutaendelea na msiba na tunasubiri familia watasema nini, sababu kama kanisa tunatakiwa tufuate program ya familia.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Nazo.
Kwa majina anaitwa Ipiana Mwambelo.
Ndio.
Huyu hapa ni ndugu yangu na tumetoka sehemu moja, wote ni wa sehemu moja, tumetoka Tukuyu. Ila hapo katikati alikuwa na changamoto ya kuumwa kama msongo wa mawazo. Kwa baada hapo mimi ndo nikaa naye kwa muda mfupi nikampeleka mpaka rufaa. Rufaa akapewa matibabu kwa ajili ya kwenda kliniki. Alipoenda kliniki akaanza matibabu ya kwanza kupewa dozi ya vichaa. Kwa toka hapo aliporudi akakaa kama wiki mbili hivi akawa ameshapona. Kwa hapo katikati ndo sijajua jinsi alivyoumwa tena, ila sina taarifa tena.
Kwa hiyo tukio limekuumiza kwa kiasi gani?
Hili tukio limeniumiza na mimi nimeshtuka tu kupewa taarifa asubuhi kwamba ndugu yako anania ameshajinyonga. Kwa hiyo limeniumiza mpaka sasa sina majibu kamili, labda
Wewe mara ya mwisho kuonana naye lini?
ni kama wiki 3 hivi ndo hatujaonana. Wiki 3 tu.
Poleni sana.
Asante.
Bali na hayo, ulikuwa unasema changamoto gani nyingine labda alikuwa anapitia?
Changamoto nyingine ndio hiyo ya nani ya msongo wa mawazo, ndio changamoto ambayo alikuwa nayo.
Labda ukiangalia msongo wa mawazo ulikuwa unatokana na nini?
Shida hiyo changamoto ambayo imetokea ni kwa ajili ya kwa mke wake, sababu mke wake ndo ameuguliwa kama miaka 7 takriban. Alianza mke wake kwanza kuumwa, mpaka sasa hata mke wake naye anapewa dozi hiyo hiyo ya vichaa. Kuona ile ndo nikawa najibu kuna nini kumsi ajaribu kupunguza mawazo ili mke wake asiendelee kuumiza kichwa kwa ajili ya mke. Na ndio hicho hicho ndio kicho sababisha hata pia ndo akaanza kuumwa hivyo hivyo kwa ajili ya msongo wa mawazo kupitia kwa mke wake. Sababu hata mke wake ameumwa kwa muda mrefu miaka 7.
Poleni sana.
Asante.